Tanzania ilianza kampeni yake katika dimba la kombe barani kwa kupoteza mechi dhidi ya mojawapo ya mataifa yanayopiga upato kutoa ushindi, Senegal. Taifa Stars ilishindwa mabao 2-0, na kama nchi nyingi Tanzania bila shaka imefaidika na upanuzi wa mashindano hayo kutoka timu 16 hadi 24. Celestine Karoney anaangazia soka ya mitaani nchini Tanzania.
Mashabiki wa soka nchini Tanzania wana sababu ya kusherehekea. Baada ya kusubiri miaka 39, timu yao inashiriki mashindano ya juu zaidi barani, Kombe la Mataifa ya Afrika, AFCON. Katika kikosi cha sasa cha Taifa Stars hakuna mchezaji aliyekuwa amezaliwa Tanzania iliposhiriki mashindano hayo mara ya mwisho mwaka wa 80. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Wallace Karia, anaamini licha ya kuorodheshwa katika nafasi ya 131 na FIFA, wao ni washindani wenye nguvu. Hata hivyo, timu hii tayari imeshindwa katika mechi yao ya kwanza 2-0 na Algeria.
We are going there not yet underdog.
Tuna imani kuwa mwaka huu tunaenda kuonyesha pia sisi tunaweza.
We are going to do wonders.
Ili kuchukua nafasi yao kwenye soka barani, Tanzania inajaribu kukuza talanta yake ya mpira wa miguu, lakini rasilimali nchini humo ni chache. Tanzania ina wachezaji wa kutajika kama vile mshambuliaji wa timu ya Genk Mbwana Samatta ambaye ni nahodha wa timu ya taifa. Samatta alinoa makali yake katika kituo cha kulea wachezaji ambayo ni njia ya kawaida kwa wengi kuingia kwenye soka, lakini Tanzania haina vituo vingi kama hivyo. Mchambulizi wa soka Tanzania Yaya Njenge anaeleza kwa nini vituo hivyo ni vichache.
Kwa sababu ukitazama mfumo wa soka Tanzania bado unaweza kusema haujakaa sawa sawa kwa upande wa vijana, yani hakuna academy za kutosha. Kwa hiyo kwa hizi tournament za mtaani kama ndondo nadhani ni muhimu, na umuhimu wake mkubwa ni kutoa fursa zaidi kwa vijana ambao hawawezi kupata nafasi kwa academy chache ambazo ziko katika nchi ya Tanzania.
Ndio maana soka ya mitaani ni maarufu sana nchini Tanzania. Ni Jumamosi alasiri na mimi niko kwenye mechi ya mpira wa miguu katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Mechi hii ni mchuano kati ya Dilichuma na Friends Rangers ambayo ni mmoja za timu maarufu katika jiji hili. Timu hizi zinashindana katika mashindano ya mtaa maarufu Ndondo Cup. Mashindano haya ya ndondo yameandaliwa katika muundo wa ligi ikiwa na raundi 5 na timu kupigania tuzo la takriban dola 6,500. Ligi hiyo inajumuisha wachezaji wasio na ujuzi mwingi na wachezaji chipukizi kama vile Ismail Jaha.
Ndoto zangu mimi nicheze ligi kuu Tanzania bara na nje pia. Mimi nimetokea mkoani Lindi. Nilikuja hapa Dar es Salaam baada ya kusikia kuna mashindano ya Ndoto Cup. Mashindano yana umuhimu mkubwa sana, mashindano ya mtaani. Maana ukiangalia wachezaji wengi wanatoka huku chini ndio wanapanda juu.
Ismail anajaribu kuingia katika soka ya kulipwa kupitia soka ya mitaani. Na mawakala kama vile Isa Masud huja hapa kutazama mechi na kuwatafuta wachezaji wenye vipaji na ambao huenda wakawa nyota siku za usoni. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania halijatambua rasmi mashindano haya ya mitaani, lakini wanakiri yana umuhimu. Wanataka timu hizi kuwajumuisha wachezaji chipukizi. Ikiwa mashindano haya yatatilia maanani kukuza vipaji, basi TFF huenda ikawekeza fedha. Huku Tanzania ikirejea kwenye kombe la mataifa ya Afrika, kuna matumaini kuwa itachangia mwamko mpya haswa katika uwekezaji kutoka kwa TFF na serikali kwa jumla, huku vijana kama Ismail wakipata nafasi ya kuendeleza vipaji vyao na siku moja waichezee timu ya taifa. Celestine Karoney nikiwa Dar es Salaam, Tanzania.
Shukran sana Celestine Karoney kwa taarifa hiyo. Nafikiri hiyo ndio taarifa ambayo inahitimisha matangazo yetu ya Dira ya Dunia hii leo, lakini tukujuze tu kwamba michuano ya AFCON inaendelea.
Hii Taifa Stars inapiga upato hii. Ama ndo watavunja rekodi Alhamisi.
Alhamisi, Alhamisi.
Tusiandikie mate na wino upo eh?
Lakini kesho vijana wa Uganda watakuwa tena dimbani. Muhimu sana kwamba tutambue kwamba ndugu zetu wa Afrika Kusini ambao wa Afrika Mashariki Uganda ambao wamefanya vizuri katika mechi yao ya kwanza kesho.
Kutangulia sio kufika, lakini kutahadharishe.
Wewe mbona uko hivi lakini? Haya, msimamizi wa matangazo haya amekuwa na Steha Mohamed. Mwenzangu huyu ni Caro Robi. Mimi naitwa Ron Clifford, dada sisemi tena. Haya, fundi wa mitambo Dar es Salaam Peter Mfalila, Nairobi ni Juma. Mimi ni Ron Clifford na ndo nimetoka.
Staki.
Twende.
Vous écoutez.
BBC Afrique, retrouvez-nous sur Internet.